Leo mapema hapa kitaa kuna gari lilikuwa linakatiza pande hizi. Mara huyu mama pikipiki akapita na kulikwangua gari. Gari likasimama ghafla, afu kuna binti rangi ya chungwa akawa anashuka humu ndani. Ila hapa huyu mama yupo anachechemea. Basi huyu binti akaanza kukiwasha hapa. Yaani wewe ulivyokuwa mjinga unaona kabisa nakatisha huko. Basi huyu mama anamshangaa tu. Hebu angalia ulichokifanya. Umekwangua gari yangu na nikikuangalia najua kabisa kwenu hakuna mtu wa kunilipa. Wewe ni mpumbavu. Unafungua mdomo wakati umetaka kuniua. Yaani mimi nimetaka kukuua. Basi wakazidi kutupiana maneno ya shombo hapa. Binti anataka alipo ila huyu mama naye anagoma. Basi binti akaamua aondoke zake. Ila huyu mama akawa anazidisha kumjibu tu. Kwenda na Mungu atakuadhibu. Mwanamke gani una mikucha kama jini anayekuangua ukoko? Na silipi. Sasa baadaye huyu mama alifika kwenye mazingira yake ya kazi, akawa anatoa vitu ili aanze biashara. Mama mtabe sana huyu, so unaona anapiga gia chuma ya boksa. Basi wakati anaendelea na mambo yake akashangaa namuona tena yule binti akiwa na mapolisi. Alafu mapolisi wakaja kumchukua eti kisa akakwangua gari. Huyu binti anafahamika kama Jasmine, watoto wa kishua hawa. Sasa baadaye Jasmine alifika nyumbani na hapa akawa anasalimiana na baba yake, huku mzee akijaribu kumshirikisha mambo ya kibiashara Jasmine. Kwa tuanzishe miradi ya viwanda au kilimo. Basi Jasmine anachagua kilimo. Mzee anafurahi kuwa na binti mwenye akili. Alafu baba, leo kuna mtu nimegombana naye. Sijakuelewa? Yaani kuna mama mpumbavu wa kijijini kakwangua gari langu, lakini sidhani kama limeharibika sana. Ndiyo, limechubuka tu kidogo, lakini nilishindwa kuvumilia. Kwa hiyo ukafanyaje? Nilichofanya nilimchukua na kumpeleka polisi. Lakini umesema gari halijaharibika? Ndiyo baba, gari halijaharibika, ila natumia tu hela kwenye kurekebisha. Sasa mzee wake na Jasmine hakutaka kumsapoti mtoto wake kwa kile alichokifanya baada ya yule mama kukwangua gari lake na Jasmine kumpeleka polisi. Baba, ungeona alichonifanyia, lakini sawa, ila utu wako uko wapi? Jasmine mdomo kimya. Basi mzee akawa anamshauri mtoto wake ajifunze kusamehe. Kesho majira ya asubuhi Jasmine alikuwa anasafiri kwenda kumalizia masomo yake nchi za nje. Basi mzee wake akawa anampokea huku akiwa anamsindikiza. Ila baadaye babake na Jasmine alikuja huku polisi kumtoa huyu mama, maana alimuonea huruma kwa jinsi mtoto wake alivyomtendea. Baba samahani, mimi naomba tu mnisamehe kwa sababu naogopa kuingia tena kwenye matatizo. Usijali, dereva wangu kaniambia kila kitu. Basi mzee akaomba ampeleke nyumbani kwake. Hapana, mimi nitaenda tu mwenyewe. Lakini mzee anazidi kumbembeleza tu. Hapana, usijali, najua si makosa yako, ni makosa ya mtoto wangu. Basi huyu mama akamkubalia. Huyu mama anaitwa Eje. Basi baada ya muda huyu mzee alimfikisha Eje nyumbani kwake. Ila kuna kitu unatakiwa ukifahamu. Huyu babake na Jasmine anaishi na mtoto wake tu ambaye ni Jasmine, maana mke wake alishatangulia mbele za haki mapema sana. Sasa hapa mzee yupo anamshukuru Eje kwa kuweza kumsamehe Jasmine, na pia akamuomba kama akiwa na muda aje amtembelee nyumbani kwake. Kisha mzee akampatia kibunda cha maokoto Eje. Basi Eje akawa anamshukuru tu huyu mzee. Siku tatu baadaye Eje alikuja nyumbani kwa baba yake na Jasmine. Basi mlinzi akawa anamkaribisha na kumpeleka sebleni. Ila Eje ushamba ni mwingi, anaogopa kukaa kisa atachafua makochi. Mzee na yeye hakuwa mbali, akatinga mitaa hiyo ya sebleni. Basi salamu na zenyewe zikapitishwa. Ila huyo Eje amemletea kamnyweso ka kienyeji babake na Jasmine. Basi mzee akawa anamuuliza ni bei gani. Hapana, usijali kwa sababu juzi ulinipatia kiwango kikubwa cha pesa. Ila mzee anakwepa tu kuwa hicho ni kitu cha kawaida. Alafu akamuongezea tena kibunda. Eje akataka kukataa maana ni pesa nyingi sana akapewa, ila mzee anambembeleza tu. Basi sawa, mimi nashukuru, ila naona muda umefika wa kwenda nyumbani. Ah, mbona haraka hivyo? Basi mzee akamwomba Eje abaki na ikiwezekana wapate chakula cha mchana. Mzee anaonekana anamjali sana Eje. Huyu mtu anaonekana ni mwema. Ah, mimi naona kama miujiza tu. Sasa leo Eje alikuwa anamhadisia rafiki yake kila kitu kilichotokea mpaka babake na Jasmine kumpatia pesa na kumwalika kwake, kitu kinachomfanya Eje aone kama miujiza hivi. Huku tena mzee yupo anapiga kale kamnyweso alikoletewa na Eje, alafu anamtafakari kihisia. Kesho palipokucha mzee alitinga kwa Eje, ila huyu mzee atakuwa na sababu zake, maana kajikuta na hisia na Eje. Isitoshe mke wake kaisha fariki, kwa hiyo mwamba ana kitu kizito kwenye moyo wake. Basi baada ya hapo Eje huwa anaenda kumwambia rafiki yake, yaani mimi naogopa eti, yaani naona kila kitu kinaenda haraka haraka. Nafahamu, lakini bahati haijirudii. Inavyoonekana babake na Jasmine anataka anzishe mahusiano na Eje. Basi baada ya miezi kupita, mzee alikuwa anaongea na mtoto wake Jasmine kwa njia ya simu, alafu akamwambia kaisha wa mke mwingine, kwa hiyo akija atamkuta mamake wa kambo. Ila Jasmine alitaka kumjua huyo mamake wa kambo, lakini mzee anakwepesha tu, mwanangu wewe usijali, wewe ukija utamkuta tu, lakini kwa sasa fahamu kuwa una mama wa kambo. Basi baada ya miaka mingi kupita, Eje aliolewa na kuwa mke wa babake na Jasmine. Na hapa rafiki yake wa kijijini amekuja kumtembelea Eje. Basi anaingia ndani huku anazidi kushangaa hivi vitu. Ila Eje anazidi tu kumkaribisha rafiki yake. Ehe, mtoto wake yupo wapi? Alisafiri ila anarudi siku sio nyingi.
Ila maisha yamebadilika kutoka ufungwani mpaka mimi sio mfungwa. Rafiki yake anamtania Eje tu kuwa alikuwa anaishi maisha ya ufungwani. Sasa siku na zenyewe hazigandi. Leo Jasmine alikuwa anatoka nchi za nje na kurudi Nigeria. Huku nyumbani wazee wapo wanamsubiri kwa hamu sana. Basi Jasmine akawa anaingia kwa furaha kumcheki Eje, pozi likakata. Kuna kipi kinachoendelea hapa? Karibu nyumbani mtoto wangu. Mtoto wako? Ka, ngoja kwanza, nani kakupa hizo nguo? Eje kimya. Baba, kuna nini hapa? Jasmine, inabidi tukae na tuongelee hili swala. Hapana baba, nataka kujua huyu mtu pole anatafuta nini hapa? Eje katulia tu na gauni lake la upako. Basi Jasmine akawa anazidi tu kulalamika na akawa anamwambia baba yake kuwa hii ndio sababu imemfanya ashindwe kumtumia picha zake za harusi. Nilitaka kukusurprise. Kunisurprise? Basi Eje akawa anamkera Jasmine, akawa anashikashika kipara cha babake na Jasmine. Kajasmini kakajawa na sumu, kakakasirika na kuondoka hapa. Lakini ndo hivyo, hawezi kuzuia ndoa. Sasa kesho baada ya chakula cha mchana, Jasmine alikuwa anarudisha vyombo jikoni. Ila anatoka, Eje naye akaingia. Vipi, mbona tunawekeana viwingu? Mbona umeacha vyombo vichafu? Nani mjakazi wako mundani? Ngoma bado mbichi. Wasiopendana wanakutana kwenye anga. Basi Jasmine akamuoneshea tu madharau, alafu akatoka humu jikoni. Hivi sinaongea na wewe? Utoke hapa na uende ukaoshe vyombo. Utafanya nini kama mimi nikikataa? Kwani shida nini? Namwambia akaoshe vyombo lakini hataki. Basi mvutano ukazidi kuwa mkubwa hapa, huku Jasmine anadai kuwa hawezi kuongozwa na msichana wa kijijini. Eje akakasirika akamwasha kibao. Mzee yupo kimya tu, maana anataka mtoto wake aadhibiwe kwa sababu kana madeko mengi. Jasmine naye akataka kurudisha kibao, mzee akamkataza. Basi Jasmine akajua tu baba yake kaisha kuwa upande wa mke wake. Basi akakasirika hapa na kuondoka. Lakini kwa maneno ya mzee ni kwamba anadai Jasmine alikuwa anadekezwa sana na mama yake, kwa hiyo kupata kibao kwa mwanamke wa shoka ni haki yake ili awe na nidhamu. Basi Jasmine alipofika huku nje, akaenda moja kwa moja kwenye gari analotembea nalo, kisha akawa anaondoka humu ndani. Ila huku ndani mzee yupo anamshukuru sana mke wake. Usijali mpenzi wangu, unajua huyu ni mtoto mdogo anakuwa, kwa hiyo lazima tumdhibiti. Nafurahi kwa kulijua hilo, asante sana. Sasa kimbembe kikaja huku mtaani, gari alioondoka nalo Jasmine akawa amemgonga mtu, yani kazungukwa na watu vibaya sana. Basi hawa raia wema wakawa wanamchukua huyu mtoto na kumuingiza humu kwenye gari ili wampeleke hospitali. Basi mida ya usiku ilipofika, Jasmine akaja huku nyumbani, yupo ana hofu sana, akaenda kuchungulia mpaka kwenye dirisha, mara akakutwa na kuitwa na mama yake wa kambo. Basi akashtuka, nini? Kwani shida yako nini? Hebu achana na mimi bwana. Basi akawa anaondoka hapa na kwenda chumbani mwake akiwa na hasira. Mama wa kambo akabaki anamtazama, ila hajajua shida ni nini. Sasa kesho palipokucha tena, kuna huyu jamaa ameletwa na mlinzi hapa, alafu huyu mlinzi akasepa. Basi huyu mama akawa anamkaribisha. Asante, nilikuwa namuulizia mama mwenye nyumba. Eje anamtazama tu, yule mdogo mwenye hii nyumba. Mimi ndo mama mwenye nyumba na yule ni mtoto wangu wa kambo, kwa hiyo ongea na mimi. Basi jamaa akaanza kufunguka kuwa jana mchana Jasmine alimgonga mtoto mdogo, na baada huyo mtoto kufikishwa hospitalini aligundulika ameshafariki. Alafu baada ya Jasmine kupewa hiyo taarifa akawa ametoroka huo msala. Kwa hiyo familia ikawa imesala na inamtaka Jasmine. Yaani kamgonga mtoto mdogo na kumuua. Sasa baada ya kutoa ushirikiano yeye akakimbia, huku mwamba anazidi kupigilia msumari. Mbona hii ni shida? Hebu kwanza nipatie namba yako. Sasa Eje akachukua namba ya huyu jamaa, alafu akamwambia asubiri hapa, anaenda kumuita Jasmine. Ila huku chumbani Jasmine bado presha iko juu, simu hazishikiki, anatamani hata kuitupa. Mara anashangaa mama yake wa kambo anaingia. Hivi wewe kuna shida gani? Uone watu kama tupo chumbani? Basi Jasmine akaanzisha tena maneno yake ya shombo, na kaa ukijua haitakuja kutokea na kutokea mimi kukuheshimu. Mbona umegenda mbele yangu kama mhalifu? Hebu punguza hasira. Sasa huyu mama akamwambia Jasmine kuwa kuna mgeni wake ambaye si rafiki yake mzuri na anamuita Sebleni. Basi baada ya kumwambia hivyo akasepa humu ndani. Rafiki yangu ambaye sio mzuri. Basi Jasmine baada ya kutafakari akagundua tu kuwa hili tukio sio zuri. Basi akafika na kumleta huyu jamaa kwenye hichi chumba cha siri. Alafu Jasmine akaanza kuomba msamaha kwa huyu jamaa kwa kile kilichotokea hospitalini. Lakini mwamba akadai kuwa familia ya yule mtoto anadai milioni 20 ikiwa kama fidia ya kuachana na hii kesi. Jasmine akashangaa, yani milioni 20? Hey, wewe unadai milioni 20 ni kubwa ukilinganisha na maisha ya mtu. Basi Jasmine akadai kuwa atailipa hiyo pesa, lakini nakuomba hii kesi iwe ya siri sana. Basi mwamba akamkubalia. Embu ngoja kwanza. Hivi uliongea na huyu mamangu? Namaanisha huyu mwanamke mweusi kama mkaa. Tulishaongea na tukayamaliza. Jamaa akamwacha Jasmine kwenye mabano. Ila Jasmine anaogopa sana hii kesi ikifahamika. Sasa wakati anatoka nje akashangaa anamkuta mama yake wa kambo kwenye kochi. Alafu akamzuia kupita. Embu niache nipite na wewe. Hivi unanisikia wewe jini Kabula?
Unajua unanichekesha. Kwa hiyo umeamua kutoa milioni 20 kuzuia kesi ya mauaji kwa mtoto uliyemgonga na gari? Kwani unamaanisha nini? Hivi unajua huyu kijana kaisha niambia kila kitu. Basi huyu mama akaanza kumwambia Jasmine kuwa kitu alichokifanya si kitu kizuri, na kama baba yake akigundua basi atakasirika zaidi, maana amemgonga mtoto asiye na kosa na kumsababishia kifo. Basi Jasmine akakiri tu kosa kuwa alifanya hivyo na akakimbia hospitalini, lakini akamwomba huyu mama wa kambo asije akamwambia kabisa baba yake. Sawa, sitamwambia, lakini ukimya wangu utakuwa na malipo. Basi Jasmine kamdomo kakawa kimya. Sasa malipo yenyewe yakaanzia humu jikoni. Jasmine akawa ni mtu wa kuosha vyombo sasa. Sasa alikuwa anavikimbia. Embu angalia usije ukavivunja. Alafu ukiwa unafanya hizo kazi unatakiwa unatabasamu. Jasmine kanuna tu baada ya kusikia hivyo. Nasema unatakiwa utabasamu. Basi Jasmine anageuka na tabasamu la kufosi, lakini moyo unagoma. Alafu nilikuwa naongea na wewe unatakiwa una nidhamu. Si unajua mimi ni mama yako? Ndiyo mama. Jasmine anajibu kiasira. Haya, tabasamu. Basi Jasmine anatabasamu kiasira sana. Basi baada ya hapo mama yake akatoka humu ndani. Sasa kesho mapema majira ya asubuhi, Jasmine alikuwa anafanya usafi humu sebleni. Yaani kabadilika tu ndani ya muda mfupi. Sasa wakati baba yake na mama yake wanakuja huku sebleni, baba anashangaa Jasmine kabadilika anafanya usafi. Mzee alijikuta anamsifia sana mtoto wake. Sasa muda wa chakula na wenyewe ukawa umewadia, huku mzee na mke wake wakawa wanapata chakula cha pamoja. Sasa muda huo huo Jasmine akawa anapita hapa anadai anaenda kula chumbani mwake. Kwa nini sasa wakati sisi ni familia moja? Basi Jasmine anamkata tu jicho mama yake. Karibu tule pamoja, ila Jasmine anazidi tu kuweka mgomo. Kwa hiyo unakuja kula au ni? Jasmine akaona he, huyu mama anaweza akayaropoka yale. Ikabidi avute kiti na kukaa. Ila ndo hivyo amechukia. Lakini mimi sina hamu ya kula. Mama anamtazama tu Jasmine. Inabidi uitafute sasa, maana ni lazima ule. Haya, umeshaipata? Basi Jasmine anakubali huku akiona mahasira sana. Basi akaanza kula hivyo hivyo kibishi. Basi baada ya kula, Jasmine alifika huku jikoni akiwa ni mtu wa hasira, maana aliambiwa na hivi vyombo hakikisha na viosha. Ila baadaye huku nje mzee alimfuata mke wake kwa maongezi madogo tu. Hivi umemfanyaje Jasmine? Mbona sasa hivi kawa na heshima kuliko hata kawaida? Yaani kawa na nidhamu sana mpaka nimempenda. Nilijaribu kukaa naye tu chini na tukaongea kama mama na mwana. Mke anazidi kufukia tu ili mume wake asijue kitu chochote kinachoendelea. Hakikisha unatwanga vizuri mpaka vilainike. Ha jamani, naomba basi hata nipumzike. Sasa leo tena Jasmine alikuwa na mama yake humu jikoni. Yaani ni mwendo wa kazi tu, hakuna kupumzika. Huku mama anamkazia azidi kutwanga vizuri. Lakini hii sio vizuri, ni kama unaninyanyasa tu. He, kwa hiyo nakunyanyasa vipi kwa mtoto uliyemgonga na kumuua? Jasmine akawa anajibu. Lakini usijali, ngoja tu nikamwambia baba yako. Basi Jasmine akaanza kumzuia mama yake, maana anazidi kuogopa tu mzee wake akigundua hii itakuwa nongwa. Sasa muda wa chakula ulipofika, Eji akamwambia mume wake kuwa hichi chakula kaandaa Jasmine. Mzee akawa na furaha, akaanza kumwaga maua mengi sana kwa Jasmine, maana hajawahi kuonja chakula cha mtoto wake. Sasa muda wa baadaye Jasmine alikuwa anaangalia zake TV. Mara mama yake akatokea, alafu akamwambia abadilishe chaneli. Lakini umenikuta naangalia hii movie, sasa mimi nifanyeje? Hebu badilisha chaneli bwana. Jasmine akajikuta ana hasira ya ndani, basi akampatia remote mama yake. Mimi sitaki remote, nataka ubadilishe chaneli. Sasa hiki kitu kikaa kinamuumiza Jasmine. Hivi unajua nini? Nimechoka sasa. Kama unataka kwenda kumwambia babangu, wewe nenda akamwambie. Jasmine akaona ni bora ajilipue. Chochote kitakachotokea yeye ni sawa tu. Basi mama yake akaona anyanyuke na kwenda kumwambia mume wake. Cha ajabu mume wake naye akaingia. Basi jamaa akawa anawasalimia na kuwauliza shida ni nini. Aje nataka kuelezea. Jasmine akanyanyuka. Umesema unataka nikubadilishie chaneli. Hivi ni chaneli gani? Mzee akabaki anashangaa, maana alikuwa kama anasikia malumbano hivi. Ah, chaneli ya namba 89. Mzee akawa elewi hapa, maana muda mchache alikuwa anasikia kelele. Baba, leo tumecheza mchezo wa mwana na mama. Jasmine akaficha bwana. Basi mzee akaona hamna jambo lolote la msingi, akaamua aondoke na mke wake hapa sebleni. Mama, naomba basi usiongee. Jasmine anataka mama yake afiche. Sasa kesho palipokucha, Jasmine alikuwa anaosha gari ya baba yake. Jasmine, mbona umekunja sura? Unatakiwa unatabasamu wakati unafanya hiyo kazi, sawa? Shida nini? Kwa nini lazima nitabasamu? Ah, kwa sasa naona unaanza kunipandishia, si ndio? Basi mama yake akawa ananyanyuka. Basi sawa, anatabasamu. Ah, sawa. Lakini mbona unatabasamu ukiwa hivyo? Tabasamu nione meno 32 nje. Basi Jasmine akawa anatabasamu ila moyo unanuna tu. Sasa si unaona ulivyopendeza? Sasa hiki kitu huwa kinamkata sana Jasmine. Isitoshe kwenye hali ya kawaida ukiwa umenuna alafu mtu anakuambia tabasamu, huwa inaboa sana. Mara mzee wake akatokea na yeye. Sasa mzee akawa anashangaa, mbona Jasmine kabadilika hivi? Yaani anafikia stage mpaka anamuoshea gari lake, huku mke anazidi kuchombeza tu. Eti ameamka amemkuta Jasmine anaosha gari. Kweli baba, anachosema ni kitu cha ukweli. Hii vita iliyopo hapa inahitaji akili sana.
Wewe usijali mume wangu, ukiwa na shida ya kuoshiwa gari wewe njoo hapa. Si unaona mikono yake ina nguvu. Basi Jasmine ananuna sana. Ni vile tu hataki babake ajue kama aligonga mtu. Sasa baada ya hapo akawa amefika huku chumbani huku anajilaumu. Afanye nini ili kumkomoa mama yake? Maana mama yake amekuwa anamtesa sana. Basi akapata wazo labda ajaribu kufanya kitu. Sasa kesho kama kawaida, baba na mama walikuwa wanaondoka humu ndani. Alafu mama mwenye mjengo anampatia maelekezo yote Jasmine kuwa hakikisha anafanya usafi na kupika. Jasmine anakubali tu, maana hana ujanja wowote ule. Sasa baadaye Jasmine kuna karatasi alikuwa amelipata chumbani kwa baba yake, kisha akaanza kutabasamu. Basi akachukua simu yake na kumpigia mtu mmoja hivi. Ndani ya muda mchache walikutana na huyo mtu humu kwenye gari. Dokta, naomba unielezee hiyo inahusiana na nini? Sasa kumbe Jasmine yule mtu alikuwa anampigia ndio huyu hapa daktari. Alafu ile karatasi aliyoipata mule chumbani kwa wazazi wake akawa anampatia huyu daktari, huku akimtaka huyu daktari amuelezee hiyo karatasi inahusiana na nini. Sasa baadaye mama yake na baba yake walikuwa wameshatoka matembezi. Wakati wanaingia ndani wanashangaa nyumba ni chafu mbaya mbovu. Yaani hamna kitu Jasmine alichokifanya. Mama yake anaenda jikoni anashangaa anakuta vyombo vichafu. Basi akajaa sumu, akaamua mfate chumbani. Alipofika huku chumbani akaanza kumlaumu Jasmine, kwa nini hajafanya usafi? Jasmine ndo kwanza yuko anamcheka. Kisha na yeye akaanza kumjibu kwa dharau sasa. Basi Eje akakasirika akataka kumpiga kibao, Jasmine akakizuia. Sasa Jasmine akamwambia mama yake kuwa ana surprise yake. Basi akaichukua ile bahasha na kumpatia. Eje kuifungua ile bahasha akashangaa. Sasa ipo hivi, hii bahasha na vipimo vyote vya uzazi vya Eje. Na katika vipimo hivyo inaonyesha kwamba Eje hatakuja kupata mtoto tena kwa sababu kizazi chake kiliondolewa. Hivi baba anafahamu kuwa wewe hutakuja kuzaa? Eje yupo kimya. Na Eje kumbe alifanya hii ni kama siri. Basi akashuka chini na kuanza kumwomba msamaha Jasmine. Lakini Jasmine ndo kwanza anaangua kicheko mbaya mbovu. Eje anazidi tu kumwomba msamaha Jasmine asije akamwambia baba yake. Ah, sawa, ila ukimya wangu unakuja na hebu malizia. Unakuja na malipo. Kumbe Eje aliamua kufanya siri baada ya kugundua babake na Jasmine anampenda sana. Lakini alipanga siku moja atakuja tu kumwambia ukweli. Cha ajabu akawa amefunga mpaka ndoa. Basi Eje akafika huku sebleni na kuanza kufanya usafi, maana Jasmine kamshika kunako. Nimekuambia uniitie Jasmine aje niambie kwa nini hajafanya usafi. Ah, baby we muache, amesema anajisikia vibaya. Basi mke akaanza kuficha ficha, maana alijua tu Jasmine akija hapa patachimbika. Sasa kesho tena mke na mume walikuwa wanatoka. Basi ka Jasmine kakatokea na kumsimamisha mama yake. Kakaanza kumwambia eti kanamtaka mama yake aende kukafulia nguo zake. Yaani kama kumkomoa tu. Hivyo Jasmine, huoni mimi na mama yako kama tunatoka? Sawa, lakini mama ana upendo atanisaidia. Mama sasa hilo jicho. Eti mama si kweli? Ah, usijali mume wangu, mimi nitamfulia. Basi ikawa ni muda wa kukomoana tu. Basi Eje akaingia humu ndani na Jasmine. Walivyofika ndani, Eje akawa anataka kutumia mashine kwa ajili ya kumfulia nguo Jasmine, lakini Jasmine akawa anakataa, anadai kuwa eti nguo zake zitaharibika. Alafu na kenyewe kalivyokuwa jinga kanamwambia mama yake atabasamu kama alivyokuwa anamwambia yeye. Mama mwenyewe sasa hizo hasira sio za nchi hii kabisa. Basi usiku ulipofika, Jasmine alienda kwenye chumba cha wazazi wake, alafu akawa anagonga mlango. Basi mama yake wakati anaamka, Jasmine amwambia mama yake eti amke usiku huu kwenda kumtengenezea juisi. Basi huyu mama ikabidi aamke na kutii hayo maagizo. Lakini alipofika jikoni akawa na usingizi mzito sana, huku akawa ni mtu wa kujilaumu. Yaani akatoto ni kashetani. Hii ndio inaitwaga mkuki kwa nguruwe aise. Basi baada ya hapo alikuwa ameshafanikisha kutengeneza juisi na hapa kana amletea Jasmine. Jasmine mwenyewe sasa anafungua mlango kwa madoido afu anamwambia haitaki hiyo juisi eti kisa imechelewa kutengenezwa. Huu ukomoaji sio poa. Sasa kesho palipokucha, mama alikuwa anamkanda miguu Jasmine. Mbona upo hivyo sasa? Mama yake akamtazama. Unatakiwa utabasamu. Basi Eje naye akafosi tabasamu. Yaani yale yale alikuwa anamfanyia Jasmine na yeye ndo yale yale yanayomtokea. Kidogo mzee wao naye akawa amefika. Basi wakanyanyuka na kumsalimia. Sasa huyo mzee hapa kamletea zawadi mke wake. Basi Eje akaipokea na kuifungua kuangalia kuna nini. Akafurahi kukuta ni mkoba. Ila Jasmine kakajidai eti mama yake anampenda sana. Kwa hiyo na kenyewe kanahitaji huo mkoba. Basi huyu mama akajidai hana kinyongo, akawa eti anampatia lakini ananuna mbaya mbovu. Lakini ka Jasmine kalivyokuwa kanafiki kanamkombatia na mabusu mengi, yani kanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sasa kesho palipokucha, mama yake na Jasmine alikuwa anafanya usafi. Alafu kuna huyu rafiki yake na Jasmine akawa anaingia humu ndani. Wakati huo huo Jasmine naye akawa anatoka huku juu kwenda kuongea na rafiki yake. Basi akafika kwa rafiki yake na kuanza kusalimiana. Kisha Jasmine akachukua ule mkoba ambaye mama yake aliletewa kama zawadi, eti akampatia rafiki yake bure kabisa. Alafu akadai eti ana mikoba mingi sana. Sasa Eje akashindwa kuivumilia hii, akaamua aondoke zake hapa. Maana ni maumivu makubwa sana kwenye moyo. Zawadi uletewe wewe alafu kuna mtu aigawe bure.
Sasa baadaye wakakutana na Jasmine, basi wakaanza kuchambana hao. Sasa kwenye kuchambana sana, kila mtu akaanza kuongea maovu ya mwenzake. Sasa wakati wanaongea hayo yote, kumbe mzee mwenye nyumba alikuwepo nyuma ya mlango anawasikiliza kila kitu, huku mamake wa kambo anamwambia Jasmine ni muuaji, kamgonga mtoto wa watu na kumuua kisha akatoa milioni 20. Jasmine naye akalilopoka eti asimtishe kwa sababu hana kizazi. Basi kila mtu akajidai anaenda kumwambia ukweli mzee mwenye mjengo. Kwa bahati mbaya babake na Jasmine naye akatokea na akawaambia amesikia kila kitu. Pamekuwa pamoto sana hapa. Sasa baadaye Jasmine akaja kumwomba msamaha baba yake, lakini babake hakutaka kumsikiliza kitu chochote kile, maana Jasmine huwa anamkera sana baba yake. Baadaye tena Eje alichukua maamuzi ya kuondoka humu ndani, akaamua kuja kumwaga babake na Jasmine, lakini alimwambia sababu kuwa yeye aliumwaga udogoni sana, ndio maana kizazi chake kikapata shida. Kwa hiyo kwenye njia ya kuokoa maisha yake ikabidi daktari atoe kizazi chake. Inaumiza lakini ndo hivyo, mzee naye yuko kwenye mawazo tu, anashindwa kuongea kitu chochote kile. Basi Eje akaamua aondoke humu ndani. Alivyofika huku kijijini akawa analia sana kwa rafiki yake, lakini rafiki yake akawa anampa moyo tu na anamwambia kila kitu kinatokea kwa sababu. Sasa baada ya siku kadhaa humu ndani, Jasmine naye akawa ni mtu wa mawazo sana. Si unajua mtu kisha zoeana kutaniana naye au kugombana naye siku akiwa hayupo na hisi upweke. Isitoshe Jasmine akawa anakumbuka mambo mazuri ambayo Eje kamfundisha. Alikuwa hajui kupika, alikuwa ni msichana mwenye kiburi, lakini anahisi kabisa Eje kuna kitu kakibadilisha kwenye maisha yake. Basi nafsi inamuuma sana. Huku chumbani kwa mzee na kwenyewe upendo haufichiki, ana mawazo sana juu ya Eje. Yaani hata kama alikuwa na kizazi, lakini Eje alikuwa amebadilisha maisha yao kwa kiwango kikubwa sana. Basi mzee anazidi kusononeka tu. Si unajua kinachoendelea hapa si akili tena, ila ni moyo mzee. Basi siku tatu baadaye mzee akaamua kuondoka hapa na kwenda kumfuata Eje kijijini, maana ameshindwa eti. Wakati anatoka, Jasmine naye akatokea kisha akamwomba msamaha baba yake, alafu akataka waende wote ili kuomba msamaha kwa Eje. Basi mzee hana kinyongo akakubali tu. Ila huku kijijini Eje anashangaa ametembelewa na familia yake. Basi Jasmine akawa ni mtu wa kwanza kwenda kumwomba Eje msamaha. Basi mzee na yeye akamwomba Eje warudi nyumbani. Sasa siku tatu baadaye mzee alimtafutia Dr. Eje waone tena kama wanaweza wakafanya namna ili Eje awe na mtoto. Dokta akakubali, akamwambia kuwa mayai ya Eje hajaharibika, hivyo kama inawezekana wachukue mayai ya Eje pamoja na mbegu za babake na Jasmine, alafu wamtafute mwanamke mwingine wamtungishe mimba. Kwa yule mwanamke atakuwa kama mbebaji wa mimba. Mzee akakubali tu, maana anampenda sana Eje. Sasa siku iliyofuata alipatikana huyu binti na akawa yuko tayari hiyo mimba ibebwe kwenye tumbo lake, maana Eje hana kizazi, ila mtoto atatoka hapa atakuwa na damu ya Eje pamoja na babake Jasmine. Kinachofanyika hapa ni mayai tu yanapandikizwa kwa huyu binti na huyu binti anakuwa tu kama mbebaji wa mimba. Basi familia ikarejea na furaha kubwa kuliko visasi vilivyopo, huku siku za huyu dada za kujifungua zikawa zinakaribia. Ila kabla tujamaliza, napenda kuchukua nafasi hii na kuwashukuru nyinyi wote mlio subscribe channel hii na kufika subscriber 80,000 na kuendelea. Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Lil One sasa hivi tuna channel ya WhatsApp. Kwa hiyo nachoomba sasa twende tukaifollow channel ile, maana imetia aibu sana. Ina followers ya watu 9 tu. Hivyo link iko hapo kwenye comment. Kwa hiyo baada ya hapa ka follow tu afu utaendelea na mambo yako. Nitawashukuru sana wale watakaojitolea. Na endapo tukifikisha followers 5,000, Lil One tuna jambo letu. Usije ukaisahau kauli, Lil One tuna jambo letu. Haya, na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Hii movie inafahamika kama The Surprise. Na mimi unayenisikia hapa ni Gio Boy kutoka Lil One. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.